Ya.
Helmet yangu, nimesha kwambia, kwa wapi helmet yangu? Na sitaki mchezo, kwa wapi helmet yangu?
Kasema kuna ninaliwa vita.
Mimi ndakuua. Mimi haunijui vizuri, ni vile tu kanisa yetu sasa tuko wakati wa Lent. Kama kungekuwa tu ni Lent.
We, tafadhali nakuomba mapepo yako na masetani kule umetoka nayo. Niachie amani hii ngale mwenye anaikunjia baada ya dakika 5.
Nakwambia hivi, natoka. Acha kunimwagia maji.
Mimi naoza ngali siwe naoza.
Nimekwambia kitu moja. Natoka hapa na nikirudi, nikikosa helmet yangu, utajua ujui. Nakwambia, acha nirudi. Ndachukua wokovu, niweke wokovu yangu chini na utajua ujui. We ni mwizi, mrogorogo wa watu.
Tena. Kwenda.
Kwenda huko. Acha kunimwagia mimi, wacha, oh, unashinda mrogorogo wa watu wewe.
Ai tena ona kisalani. Mimi naoza ngali ama ni wewe?
Acha niende na nirudi.
Kwenda huko kisalani. Kwani umelala njaa?
Mtuko.
Mundu.
Mimi sitaki ujinga, unasikia?
Hata mimi sitaki ujinga.
Huyu mtu ana complain helmet yake imepotea. Ulipo ukapeleka wapi?
Mundu the element yake si pengine iliendanga nyumbani.
Wacha ujinga bwana. Hii si mara ya kwanza watu wana complain hapa hivi. Alafu huu KBC unamwambia ati mimi nilienda Oshako. Customer wangu namuulizia nini?
Mundu sisi hata ulikula kaimbizeti yangu.
Wacha kunia, nani alikuleta kwa heshima?
Ni wewe mko.
Alafu na nini nakusumbua?
Kwa hivyo utafunange mpaka yangu juu ulinileta.
No, I'm telling you the truth. I'm telling you what? The truth.
Ya tulu.
Hii shimo nakwambia siku tena utasumbuana na customer wangu.
Mundu.
You are out. Hauko kwa hii, hauko hapa. Nitakufuta.
Kati unataka kunivuruta.
Siku nitakufuta Mtuko, nakwambia kweli.
Watoto wangu na bibi yangu wakula wapi mkubwa?
Kwa kwenda kwa kwani nani ana watoto? Mimi sina watoto. Sina watoto. Wewe unaniambia vitu gani bwana?
Mundu
Twende tulamangana koko tayari.
umenjama.
Ningwi, si ndio? Ningwiye maondo masuna ndwiwanga, ndwiwanga.
Ya hiyo ni kenduli kweli?
Ndwiwanga ni undu wake.
Unataka kunitisha na uliniandika.
Usiniletee mchezo, mimi sitaki ujinga pana. Utasumbua makastoma wangu hapa hivi ovyo ovyo. Nitwendete nake na oka akanenga bweya alafu ukandete nduka hizo syaku.
Mnaendia nao? Oh. Akundu zikikamba wanduka.
Wali mundu musiro.
Ndinaku.
Oba mundu musiro kabisa.
Ekana kwa mweji.
Tandeta ujinga tayari.
Undozi mimi nakwambia na kimombo yetu, hujui Kikamba.
Na nakwambia nitakufuta. Sikutanganyi.
Usinivurute lakini.
Wewe unisikize wewe Mtuko.
Basi wacha nikule hizi ngali ya mwisho hizi.
Tutaheshimiana. Ekani umange bakandi nsie wanzisa. Na kukwata ba ukamana nyenu. Utajua mimi ni nani.
Ndio.
So niliweza kumpigia simu na nikamwambia chenye kinahitajika. Mtoto alikuwa afanyiwe test, some tests zilikuwa zinagharimu almost 45,000.
Ndio. Ndio.
So ndio mzee alirudi akanipigia akaniuliza kama nimepata pesa. Nikamwambia hapana mzee, sijapata pesa. Akaniambia angalia simu yako vizuri, nimetuma 50,000. Nikamwambia hapana, sijapata. Nilipoangalia mpaka message nikapata hakuna. So nikampigia. Kumpigia ndivyo akaniomba msamaha, akaniambia pole mke wangu, nimetuma pesa kwa namba mbaya.
Ndio.
So ndio hapo hapo arudi akanitumia pesa zingine 50,000, mtoto akaweza kutibiwa na nikarudi nyumbani. So niliporudi nyumbani ndivyo alirudi akanieleza kuwa alituma pesa kimakosa kwa mtu mwingine.
Ndio.
Ndio na akaniambia kuwa alipiga ripoti na polisi wakachukua hatua.
Na aliwahi kushikwa.
Na aliwahi kushikwa.
Ni hayo tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Nina swali.
Uliza.
Mama.
Yes.
Nani alitumiwa pesa?
Wewe ndio ulitumiwa pesa kimakosa.
Ulikuwako nikitumiwa pesa?
Niliona kwa message.
Uliona, si ndio? Mark that please.
Niliona, yes.
Mark hiyo. Weka hiyo.
Uliza maswali.
Sina swali lingine kwa huyu, manake huyu sina swali kwake kusema kweli.
Tunaye shahidi mwingine.
Tunaye shahidi mwingine, asante sana. Madam, naweza kaa chini. Tunaye shahidi ambaye anaitwa Bwana Ondiek.
Nyukakwota ndio mimi.
Tuingie ndani.
Amia sir.
Ingia ndani.
Yes. Yes.
Majina yako kamili?
Naitwa Gideon Ondiek Nyukakwota.
Wewe ni wa dini gani?
Mkristo. Hata nilikuwa mzee kanisa lakini waliniondoa.
Aya, kamata hii. Mimi Gideon Ondiek Nyukakwota
Mimi Gideon Ondiek Nyukakwota na hapa ya kwamba maneno ambayo atasema ndani ya hii koti ni ya ukweli, ukweli mtupu.
na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu. Ewe Mungu nisaidie.
Ewe Mungu nisaidie.
Sorry.
Eleza koti majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Gideon Ondiek Nyukakwota.
Bwana Ondiek, unafanya kazi gani?
Mimi ni mwanabiashara mashuhuri.
Na unaweza kuelezea koti hii mnamo tarehe 10 mwezi jana kulitokea kitu gani?
Ndio. Siku hiyo bibi yangu moja alikuwa anapeleka mtoto hospitali. Sasa akaniambia na kuna test ambayo mtoto anatakana kufanywa na anatakana pesa. Ana 45.
Ndio.
Nikamtumia immediately. Sasa nilipomtumia, baada mimi naendelea na shughuli yangu hapa na pale hapa na pale, anarudi kunipigia simu tena. Sasa kwani hujatuma pesa na kuna test mtoto anatakana kufanywa sijui nini? Nikamwambia nilituma zamani 50,000.
Ndio.
Unajua aliitisha 45, mimi nikatuma 50.
Ndio. Ndio.
Yes, just to be on the safe side. Akaniambia angalia simu yako mzuri. Nikienda kuangalia, kumbe simu namba haijaenda kwa bibi yangu, nilikosea namba moja hapa mwisho, ikaenda kwa Alphonse Makoa.Makacha.
Ndio. Ndio. Na ulifanya kitu gani? Uliwahi kumpigia kumuuliza huyo jamaa ambaye
Nilijaribu kupiga hiyo simu, kupiga nikasikia ni mteja. Sasa hatua niliyochukua, nikajaribu ile njia wanasema unaweza reverse pesa nini, nikaona hawezekani. Nikapiga simu kwa hiyo watu wa hiyo mtandao ambao nilikuwa nimetumia kutuma hiyo pesa, ndio sasa akaniambia lazima nipige simu police, niende ni report police, and that's exactly what I did.
simu? Ndio.
I reported to the police, lakini saa hiyo nilikuwa bado nimetumia bibi yangu pesa ingine ndio matibabu iendelee.
Ndio.
Sasa polisi wakashughulika, ndio baadaye waliniita wakaniambia kuja uone ile jambazi alikuwa tumekamata yeye. Kumbe nilipotuma kimakosa yeye aliipata. Kupata akatoa immediately na akatumia.
Na huyo mtu yuko hapa ambaye
Si ndio ule si nilikutana naye police station.
Nani?
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
ni hayo tu.
Si ndio niko na swali.
Uliza.
Nakuuliza namna hivi nini mzee?
Mi ni kijana.
Ngoja uulize maswali.
Kijana gani? Sasa wewe ukijiita kijana sisi tutajiita nini? Am I your second wife?
Hapana.
Third wife?
No.
Fifth wife? Fourth wife?
You are not my wife.
Wewe umechanganyikiwa. Wewe hata
Wewe
No.
do I look? Ndio mheshimiwa namuuliza maswali.
nimekwambia uulize maswali ambayo atakusaidia kwa hii kesi.
Ndio hiyo mheshimiwa namuuliza.
Sasa ya fourth wife, fifth wife ni ya nini?
Unaniona na skirt?
Skati? Kwani unavaaga skati?
Si ndio mimi namuuliza? Ama unaniona na bra ndio unitumie pesa?
Wewe bra ni nini sasa hapo unatuletea?
Ama unaniona na pumps ndio unitumie pesa?
Mzee, wewe kama una swali na siulize sasa, uliza mambo ya bra sijui nini.
Niko na swali kwa huyu.
Wewe ni mwanamke uvae bra?
Si ndio hiyo sasa ananifananisha na mwanamke na mimi si mwanamke. Unaona kama mimi ni girl? Mimi ni girl.
Sura yako inakataa.
Very good.
Hawezi kuwa, hata hawezi kuwa.
Very good.
Tunaye shahidi mwingine.
Huyu amechanganyikiwa mheshimiwa.
Tunaye shahidi mwingine, asante sana.
Huyu hata angekuwa msichana hawezi pata mtu ya kumoa.
Yes. Yes, hata we.
Kwa nini?
Ana sura ngumu.
Ngumu ni yako hata wewe kwani ujioni? Ujioni?
Mtu nikuwe mweusi kama wewe najinyonga.
Nyani haoni tundule. Ni kweli.
Kumbe wajua Kiswahili.
Si ni kweli, si ndio? Si anataka tuingie Mombasa.
Mzee, kwani umeishi pwani?
Si nimeishi pwani sana mheshimiwa.
Okay.
Chuta tox.
Unatumiwa pesa ya mtu unakula, tena unakuja kumuuliza maswali mazito mazito.
Sasa wewe hata kama ni wewe, mwanaume atumie mwanaume pesa au namna gani itaingia namna gani?
Peana heshima ya koti, ingia pale.
Nashangaa.
Hii sura wewe angalia. Kama kuna mwanaume anaweza nipenda hii sura. Haiwezekani?
Haya, majina yako kamili?
Naitwa Chebi Masanduku.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Watu wengine wanachanganyikiwa sana na maisha.
Inua hii juu. Rudia maneno haya nyuma yangu. Mimi JB Masanduku naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Mimi Chebi Masanduku naapa ya kwamba maneno nitasema kwa hii koti ni ukweli, ukweli tupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Ewe Mungu nisaidie.
Ewe saidia Mungu.
Sorry.
Eleza mahakama unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Chebi Masanduku.
Bwana JB, wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni customer care representative kwa kampuni ya simu.
Na mnamo tarehe 10 mwezi jana ulikuwa wapi?
Nilikuwa pale kwa ofisi na tukapigiwa simu na customer yetu mmoja anaitwa Ondiek.
Ndio.
Akatueleza ya kwamba alikuwa ametuma pesa kwa wrong number. Tukaona kwa records ni mtu anaitwa Makoa.
Alikuwa.
Yeah, alitumiwa 50,000.
Na hiyo simu na hizo pesa zilikuwa kwenye simu bado?
Hapana, hata ndo tulishangaa haraka ya huyu mtu kwa sababu no sooner inaingia alitoa immediately na tukipiga simu imesimwa. Ndio tuka advise customer yetu Ondiek aweze kureport Kwa polisi, alafu ndio after kuripoti ndio sisi tunaweza sasa tushikane na DCI tuweze kutrack huyo mtu alikula pesa ya wenyewe.
Ndio. Na mliwahi kumshika?
Tulishika huyo mtu.
Na yuko wapi yule mtu ambaye amechukua pesa?
Ndio huyu Rasta Trailer.
Na kawaida kwenye simu kuna baki na transcript ambayo ya kuoneshana vile statement yake ilikuwa inaendelea.
Kabisa kabisa. Ndio.
Na wewe kama mtu ambaye ametoka kwa kampuni ya simu, unaweza toa kueleza hii kama ndio ile transcript ambayo ilikuwa imeonyesha vile pesa ilikuwa imetumwa.
Ndio.
Ilikuwa imetumwa kwa nani?
Kabisa ndio hii, hata ndio imeenda hapa kwa Magoa Alphonse.
Na alikuwa ametoa immediately.
Alitoa, unaona immediately, ina hata 1 minute haijaisha.
Na kawaida customer mzuri ama mtu mzuri, raia mzuri, atakiwa afanya nini akichukua pesa ya mtu, akipata pesa ya mtu?
Kwanza unangoja, alafu vizuri unampigia simu kwa vile ni mtu hujui.
Ndio.
Na hiyo isisema ati ni miracle, ati ni malaika imetuma.
Ndio.
Ya unapiga simu unasema, ai, ni kama umenipiga surprise. Na mtu anasema, sawa ni surprise ama hapana ni wrong number. Lakini usitoe kwanza, hiyo ni hatia.
Umesema wewe ni engineer,
Customer care representative.
customer care representative.
Representative.
Na kuuliza namna hivi, uliona nani alitumiwa hiyo pesa? Wa pili ama wa kwanza? Wa pili, uliona nani alitumiwa?
Ilikuwa tuliona ni bibi yake kwa sababu iko surname moja na customer, ndio.
Very good. Mimi ni pipi ya Ondieki.
Hawezi kuwa.
Very good. Mimi ni mama.
Ai, hapana.
Niko na mindira.
Hiyo hakuna.
Toka hapo.
Mindira ni nini mzee?
Si hizi mindira hizi wanaekanga kwa masikio. Mimi nimetoboa mapua kweli?
Zinaitwa vipuli.
Unaniona kama nimetoboa mapua?
Hapana, sura tu iko sura ya kutisha.
Very good. Bas, wewe tuachane tu na wewe tafadhali.
Ati sura?
Sura ni ya kutisha hii kabisa. Alafu tukiangalia kwa rekodi yetu ni kama simu yake ilistuka kwa sababu ukiangalia rekodi yake kwa maisha yake yote ile pesa mingi huyu ametumiwa ni 250 bob peke yake.
Thank you. Ameshasema. Kwa hivyo hao ndio wanajua kule hiyo pesa ilienda. Si umesikia? Yangu ni 200 peke yake ile nilitumiwa nyingi. Sijawahi tumiwa 50,000 bado. Never.
Tunaye shahidi mwingine.
In my life, never.
Tunaye shahidi mwingine, asante sana.
Never.
Mzee, nini?
Yes. Ni kushtuka 50,000 ni nani ananitumia 50,000? Serious. Hizo ni propaganda mami. Ukifuata tu kesi vizuri utaona ni propaganda. Fair.
Unaniita mami.
Oh, sorry, mheshimiwa. Sawa.
Na huyo mtu ambaye mlishirikiana na watu wa simu na ambaye mliona walikuonesha watu wa simu kwamba katika statement hiyo pesa ilikuwa imeingia kwake, huyo mtu yuko wapi?
Ndio hii hapa Alphonse.
Ndio huyo.
Ndio huyo.
Na mlijua kwamba ama uliambiwa alitoa pesa immediately
Alitoa immediately na akazima simu yake.
na akazima simu. Hii ndio ile transcript.
Ndio hiyo.
Na hapa ukiangalia ni ile simu ambayo Ondiek, huyo mtu ambaye ni mlalamishi, alikuwa ametuma hiyo pesa nayo.
Ndio hii sasa.
Inasema ilikuwa imeenda nani pesa kwa?
Ilikuwa imeenda kwa Alphonse Makacha.
Na ungetaka kutoa hizi kama exhibit katika kesi hii.
Ndio.
Mheshimiwa, hizi nataka kusubmit kama exhibit katika kesi hii. Ni hayo tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa, una swali?
Nina swali.
Uliza.
Mami. Mimi.
Huyo ni afisa wa polisi, si?
Mimi si mami.
Oh, okay. Afisa.
Ndio.
Ni kelele ni ya nini naleta hapa?
Kelele tena?
Si ndio?
Kelele na wewe umetoa pesa ya mtu wewe umetumia, unasema mimi iko na kelele?
Exactly.
Hiyo ni makosa, hiyo ni hatia, ataingia ndani atakaa miaka kadhaa kama wewe anacheza.
Wewe ndio unatakaa ndani kwa sababu unakuja kusema urongo. Mimi ni mama.
Arda, hii mtu anajua anachezea nani?
Ngoja, mimi ni mama.
Hapana, wewe si mama.
Very good. Unaniona na skirt?
Iko na rasta.
Exactly. Rasta kama niko nayo, no problem. Get out of here.
Ati?
Get out of here.
Unaongea Kizungu.
What for?
Ni kweli, yes. What for nothing for doing for you. Get out of here.
Hiyo ni kusema nini?
Walk out. Si ndio?
Hii mtu.
Yes, ni kweli.
Wewe uko normal kabisa.
Walk over, walk over, walk over, walk over.
Uko normal kabisa.
Niko normal kabisa mheshimiwa. Yes. Hamna kani. Nakuja kusema vitu za urongo. 50, 50, 50,000.
Umevaa
Pajama.
pajama?
Walevi wako dunia hii wengi sana.
Mzee kwani uko na madharau, umeniitia madharau. Yaani wewe umevaa suti, ndizi iko vaa suti.
Hii ni suti.
Hii ni suti imesonga lipika. Ya.
Peana heshima wa koti.
Bali maana.
Inama namna hii mzee.
Ya, ndio.
Tena uende pale kwa kiziba.
Na uko na undaku ya.
Hii dunia kweli tutaoneshwa maneno.
We, bali kwa kitimba.
Ingia hapo.
Ingia hapo.
Yeah.
Majina yako kamili?
Majina yangu naitwa Mutuku wa Ketuti, kwani unijui?
Wewe ni wa dini gani?
Mkatoliki kandini ya Yesu.
Rudia maneno haya nyuma yangu. Mimi Mutuku wake Tuti.
Mimi Mutuku wa Ketuti.
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Na hapa ya kwamba maneno nitasema kwa hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli. Ukweli mtupu. Ewe Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie. Nilikuambia
Mzee, eleza mahakama wewe unafanya kazi gani?
mimi ni manager wa Manjisafi Car Wash.
Na unakumbuka mnamo tarehe 10 ya mwezi jana
Si hapo ndio shetani aliingilia.
ilikuwa namna gani hapa mkifanya kazi?
Sasa kusema ukweli, tulikuwa tumesota sana mkubwa.
Wewe na nani?
Tukawa na huyu jamaa tunafanya na yeye.
Nani huyu jamaa?
Anaitwa Makoba.
Ndio.
Sasa Makoba rafiki yangu, tumesota tunalia tu tunaombolezana. Usijali, atapita katikati yao atatuonekania. Dakika mbili tukasema ti ti ti. Huyu jamaa amezoea please call me.
Ndio.
Nikajua ndio hiyo imeingia. Nikasikia chwa. Cha, nikasema kwani mekola imekuya. Dakika mbili akakuya. Akasema Motuko.
Hiyo ni kusema nini?
Nikamwambia tukanyange leni. Nikamwambia tuediba.
Mkienda wapi?
Kokula ingo kuku.
Nani anakununulia kuku?
Ya, my brother.
Nani?
Makoba ameniambia nalalua kuku na chips.
Na mkafanya kitu gani?
Sasa mimi nikamfuata kama kipofu, lakini niko pipiti pipiti. Tukakaa chini. Nikamwambia Makoba, unajua nini? I don't trust me. Mpaka utoe pesa ndio niitise. Ya! Ngilile.
Akatoa nini?
Tao mbili.
Ndio.
Nikamwambia mninguse ni original. Wa! Kuku, manda. Kuku mzima. Usaikula kuku. Sasa mimi nikajitayarisha.
Ndio tumbo ikafura hivi.
Nikolalua kuku. Makoba umetoa wapi pesa? Sita usikuwe nayo kula. Nikaanza kuchika. Mzee unasikia hiyo tamu? Nikupachua.
Elezea mzee.
Kamungu molevole kanyanga. Tukalalua kuku. Tukaenda kazi yetu. Mzee si unipatie hata 200 kauka. Sawa. Nimesipa. Wa! Baadaye wandusi wanaingia pale. Kupumba na kupumbuliwa. Naulizwa, we, hii mtu anaitwa Makoba yuko wapi? Tuwe baya. Kumbe Makoba ni mokola.
Alifanya nini?
Amelalua pesa ile tumekula kuku ni ya mwenyewe ya hospitali. Ametumia kwa embu. Inaitangwa nini ya mtandao ya kutuma pesa. Bahati mbaya akachukua pesa akaninunulia kuku na pesa ya mtoto mgonjwa.
Na huyo Makawa yuko wapi?
Si ndio ule?
Ni haya tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa una swali? Muulize.
Niko na swali.
Niuliza.
Ketuta. Kukulia.
Niyo, uko.
Bau twikalanga naku. Tuitanga wia
Wewe
we.
Sasa unasema nini wewe gate?
ongea lugha ya taifa. Hapa kotini ni lugha ya taifa peke yake.
Tunaongeanga huko.
Huko.
Hapa ni kwenye koti, koti nataka ijue maswali uisikie unauliza nini?
Sasa unaongea lugha gani?
Ketuta. Nakuuliza namna hivi. Wewe uliona nikitumiwa pesa?
Kate, si mimi nakuyo ile miaka tumefanya.
Eka. Kama taji ya koti ukweli, taji ya koti.
Ukweli ni ya kwamba nikatabia umezoea.
Wacha vinya, wacha vinya.
Hata wewe.
Wewe uliza maswali, ni nini nakusumbua?
Ndio, Ketuta, sema ukweli hii koti kuachilie.
Ai.
Nani alinitumia pesa kama uliona?
Mimi nilijua umetumia pesa kwa sababu vile ulininunulia kuku. Unjai ninunulia, umekuwa ukiimba unanikauza.
Ketuta, wakati mwingi si mimi nakununulianga mpaka chai na soda.
Satani atindwe.
Ati satani asinde.
Nani? Mimi unjai ninunulia. Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Ketuta, mimi sina swali kwako kwa sababu hata wewe umechanganyikiwa.
Na.
Sina swali kwako. Tafadhali naomba tafadhali aende apimwe na dokta. Asikiangi mzuri saa ingine huwa zinaamka zake.
Utakaa jela hiyo ndio nitanyolewa na mukembe.
Unasikia?
Kwanza customer wako wote nimewanyakua.
Unasikia? Zinaanzanga hivi.
Acha.
Unasikia? Unaona?
Wewe toka nje.
Enda kule Malakwe.
Hii nako. Penda nimekuzoea uchanganyi.
Tuna shahidi mwingine?
Mheshimiwa, mashahidi wamekwisha, baki uamuzi wa mahakama.
Mzee, unaweza kujitetea? Endelea.
Mimi nauliza tu namna hivi. Am I a lady? No. Am I a woman? No. Am I a selected? No. Si ndio? I've arrested this case. I'm going.
Eh?
Yes, I've arrested.
Ati nini?
I've arrested this case.
Mzee, wewe unasikia?
Yes. Wacha niende.
Ngoja.
Unaenda wapi?
Eh? Si nimemaliza hii kesi.
Nakuuliza, kichwa chako kizuri kabisa.
Eh? Kabisa, si ndio?
Na sasa unamaliza kesi na mimi ndio niko lazima hapa nimalize kesi, unamaliza unaenda wapi huko?
Ha?
Na mimi nakaa kweli kama mama mami kusema kweli.
Usining'olee macho.
Oh, sawa sawa.
Huyu si mami.
Nauliza tu nakwambia kuna mwanaume anaweza sura kama hii kweli.
Na hata mimi nashangaa.
Serious. Alafu na nishina sitamani. Hapana bwana.
Wewe kiongozi wa mashtaka una jambo?
Can't be.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umethibitisha bila shaka kwamba mshtakiwa alitumiwa pesa kwa njia mbaya, na baada ya kungojea kama atapigiwa simu aweze kureverse hizo pesa, kwa sababu hizi pesa zilikuwa ni za mtu ambaye ni mgonjwa.
Yes. Yes.
Mama yuko hospitali, ametumia mzee wake, ampigia simu, nitumie pesa, mtoto anataka kufanywa test. Na mheshimiwa, saa zingine watu wanafanya vibaya sana, kwa sababu mtu mwingine pengine anakuwa anatuma school fees ya mtoto, na wewe mtu anakula hiyo pesa, badala urudishe, na ni mtu ametuma kwa makosa.
Mtu anakula. He is very bad. Yes. Imagine.
Na ukitumiwa pesa wewe mwananchi uone hii pesa si yako, rudisha.
Surudishe. Yes.
Lakini wewe unachukua pesa mara moja, unachukua.
Alafu nakula, alafu nasima simu, alafu naepa. Hiyo ni ujinga gani bwana?
Ni makosa mbaya sana mheshimiwa, na ningeomba
Hata kama ni wewe. Ni makosa, ni dhambi.
Wewe nyamaza.
koti hii ichukulie mshtakiwa hatua kali,
Sawa. Yeah.
Wewe
ili iwe funzo kwa wale wengine ambao wanachukua pesa ambayo imetumwa kwa makosa na anakukula mheshimiwa.
Ni kweli. Ndio.
Ni hayo tu.
mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 275.
Ndio mami. Yes.
Natakiwa ufahamu ya kwamba katika kesi ambayo umeshtakiwa kwa kutumiwa pesa kwenye simu ambazo hazikuwa zako, na wewe unachukua hiyo pesa unatoa na unaenda unatumia, na kulingana na ushahidi ambao umetolewa na mama ambaye alikuwa ni shahidi wa kwanza hapa, ameeleza kabisa ilikuwa ni pesa ya mtoto ambaye alikuwa ni mgonjwa.
Mgonjwa ndio.
Alafu wewe unazipokea, alafu unakuja kutuuliza maswali hapa yasiyoeleweka.
It is bad. Na hata kuchunguza huo mtoto si alikuwa mgonjwa na si alikuwa hospital. Si angechunguza hata hiyo.
Na sasa mbona ulichukua pesa za huyo mama na ukazima simu?
Si mimi alitumia pipi yake mwingine ule kwa sababu alikuwa confused.
Sikia nikwambie, ndio hiyo tabia ikome, na kwa watu wengine wenye tabia kama hiyo yako, ama wale wanafikiria kufanya kitendo kama hicho chako.
Enga mama usichukue.
Ngoja, sikiza.
Huu si mzee, huu si mama, ni mheshimiwa.
Enga mwambie asichukue sheria kwa mikono zake.
Ala.
Asichukue sheria kwa mikono zake. Mwambie achunge.
Wewe nichunge nini?
Achunge nini?
Sheria asichukue kwa mikono zake.
Sikiza, ndio ujue hata sheria bila hata kuchukua kwa mikono. Koti hii imekupata na hatia na imekufunga kifungo cha mwaka 1.5.
Enga leka mpayo, wacha mchezo bwana, wacha mchezo bwana.
Mimi nacheza, na ikiwa ukuridhika na uamuzi wa koti, uko na siku 14 unaweza kukata rufaa, yani kurudisha apili. Kesi yako imeisha.
Na fine. Fine mami.
Hakuna fine mzee.
Umesikia nimeongea Kiingereza ama Kitaliani?
Kihindi.